Qawluhu warasmu alamu dalala qad baqiya minhum qaumun ya'maluna biha, yani asharru la yantahi, anakusudia pamoja na yote na hali yote kavyokuwa, hata kheri iwepo duniani basi bado shari haitomalizika. Ndio mitihani ambayo Allah akatuambia ili tutainiwe, tutakwenda kwenye shari, kwenye khitari tutaacha kheri, kazi kwetu. Asharru la yantahi, shari haiishi, bali yabqa alkhairu wa sharru, bali khair na shari vyote vinabakia, lilibtilai wal imtihani, kwa ajili ya kujaribiwa na kutahiniwa, kupimwa na kujaribiwa. Lilibtilai, kujaribiwa, wal imtihani, na kupimwa. Lakin ahyanan, lakini wakati mwingine, yantasiru alhaqu, haki inashinda, wa yadhharu, na inadhihiri, wa ahyanan yadhharu albatil, na wakati mwingine inadhihiri batil. Lakinna dhuhura albatil la yastamiru, lakini kudhihiri kwa batil si endelevu, si endelevu kama ilivyokuwa haki. Walakinna dhuhura albatil, lakini kudhihiri kwa batil la yastamiru, hakuendelei. Amma alhaqu, amma haki, fa innahu wa in hasala alayhi ma hasala, hata kama itatokea yenye kutokea, fa innahu yaudu biidhnillahi, basi hiyo haki itarejea kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, itarejea kwa idhini ya Allah tabaraka wa ta'ala. Inawezekana ukawa na hofu, maneno haya mbona hayaendani sambamba na mazingira. Dunia hii itatawaliwa kwa awamu tano. Awamu ya kwanza utakuwepo utawala. Utawala huu utaongozwa na Mtume, alkhilafa la minhaji nubuwa, takunu nubuwatu fikum ma takunu, yani utawala utakuwa ni utume. Na naam, mtume amekaa madarakani muda aliokaa mpaka akaondoka duniani, na akasema awamu ya pili alkhilafa, utakuja ukhalifa, lakini ala minhaji nubuwa, kwa misingi ile ile ambayo kaiacha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, utakuwa kwa muda utakaokuwa. Kisha baada ya hapo utafata mulkan adha, utawala ambao ni wa Kiislamu, lakini bado utakuwa na maumivu machungu machungu, yani kutakuwa kuna makosa makosa yapo yanasababisha machungu kupatikana. Umekuwa huu ni watatu na umemalizika. Umemalizika lini huu? Umemalizika karne ya 20, 1925 ndio rasmi ulitoka duniani. Kuanzia 1925 mpaka sasa hivi ndio kwa utawala wa kimabavu, utawala wa maguvu ulioshikwa na mafrimason, ulioshikwa na Mayahudi, ulioshikwa na hawa wasiomtaka Mungu duniani. Huu ni utawala wa kibabe, nguvu kwenda mtu mnyonge anapigwa, haki haisimamii, mwenye haki anateswa na yani mfano kama huu. Hii ipo na hii itakwenda, itaondoka, utarejea alkhilafa la minhaji nubuwa kama ilivyokuwa mwanzo. Awamu ya tano ya mwisho ni khilafa la minhaji nubuwa. Sasa katika awamu tano, awamu ya utawala wa shari ni ngapi? Mara ngapi imekuja? Mara ngapi Islam? Mara moja tu. Hey. Khilafa kwanza alianza mtu mwenyewe, umekuja utawala wa makhalifa, umekuja utawala wa ambao si makhalifa lakini Waislamu walioongoza Kiislamu walikuwa na kasorosoro za hapa na pale zikasababisha matatizo, lakini bado ni utawala wa Kiislamu. Ottoman Empire ndio umekuja kumalizika 1925. Baada ya hapo sasa ndio umeshikwa utawala duniani na makafiri mpaka muda tuliokuwa nao sasa hivi. Na huu utaondoka, utakuja utawala khilafa la minhaji nubuwa. Huu utamaliza mpaka kiama kitasimama. Shari na batil ipi imekuwa na nafasi kubwa? Kwa hivyo mimi na wewe ni haki. Mimi na wewe tuelewe kwamba kweli ya mambo yanatokea mengi, lakini bishara ni nyingi zaidi. Ni wajibu wako tu kusoma katika haki, wewe kawa ni sababu ya wewe utawala unaotakiwa kufukuja uje, wewe kawa ni sababu. Wewe ni sababu. Thibiti, dumu na muombe Allah tabaraka katika khairi, dumu katika khairi inshallah. Kwa anasema amma alhaqu, ama haki, fa innahu in hasala alayhi ma hasala, hata kama tokea atakayotokea kwenye haki hiyo, fa innahu yaudu biidhnillah, itarejea tu kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Wallahu jalla wa ala yaqulu, Allah anasema wala aqibatu lilmuttaqina, mwisho wema ni kwa ajili wale, ni kwa wale wamchao Allah tabaraka wa taala. Qasas.
Wal aqibatu liltaqwa au wal aqibatu lilmuttaqin. Yaqul al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, anasema mwanachuoni huyu Allah mrehemu al-Qayyim, wal haqqu mansurun wa mumtahanun, haki ni yenye kunusuriwa na yenye kutahiniwa, lazima mtihani utakuwepo tu. Fala taajabu, usistaajabu, usishangae. Fahadhi sunnatu rahmani, hii ndiyo sunna ya Allah mwingi wa rehma. Alhaqu mansurun, haki ni yenye kunusuriwa tu, mwenye kunusuru mwenye Mola mtukufu, we ni sababu tu. Wa mumtahanun, na yenye kutahiniwa, lazima kwenye haki utatahiniwa tu. Fala taajab, basi ewe mja, ewe Muislamu usishangae. Fahadhi sunnatu rahman, hii ndiyo kanuni na mwenendo wa Allah mwingi wa rehma. Uislamu tumuombe sana Allah ili mimi na wewe ikiwa utaondoka hivi sasa muda huu au baadaye kidogo, lakini vyote kavyokuwa, muombe sana Allah tabaraka wa taala akuondoshe hali ya kuwa amekuridhia, akuondoshe duniani hali ya kuwa wewe mwenyewe umeridhiwa na Allah tabaraka wa taala. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Sasa dua ndo msingi wa ibada. Kwa hiyo tumuombe Allah. Yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit, Allah anafuta anayetaka na anayathibitisha. Miongoni mwa tafsiri ya aya wanachuoni wanasema Allah anafuta anayetaka. Mathalan, wewe uliandikiwa kwa wewe ni mtu wa shari au utakufa vibaya, lakini kitendo cha kumwomba Allah tabaraka wa taala anaondosha ile kada ilikuwa dhidi yako, unapata kinyume chake. Kwa sababu ya kufanya nini? Ya kufanya nini Uislamu? Dua. Kwa dua ndio msingi mkuu wa ibada. Kitendo cha Muislamu kuto kumwomba Allah ni wazi kwamba yeye hamtegemei Allah, ana kingine anachokitegemea, na huyo ataingia motoni aliyekuwa akiwa dhalili. Walladhina yastakbiruna an ibadati sadkhuluna jahannama dakhirina, wanaojivuna hawaniombe mimi wataingia motoni hali ya kuwa wakiwa ni madhalili wakubwa sana. Uislamu tumwombe Allah, yeye ndo anayeumba, hakuna mtu mwingine zaidi yeye. Yeye ndo mtoaji, yeye ndo mmiliki wa kila kitu, bila yeye hakuna lolote liwalo. Ni mshindi asiyeshindwa, ni mweza asiyewezwa. Alamua yeye, hakuna kulirejesha mahma kana vitakavyokuwa. Huyu ndo akumtegemea na kurudi kwake. Kumbe Allah tabaraka wa taala tuthibitisha tunayosema katika maisha yetu sisi na jamii yetu na Waislamu wote kwa ujumla. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.